Wale ambao bado wako na sare zao, come. Kujeni. Kama umevaa t-shirt,
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, kweli na umetutoa
Umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, chini, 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 chini yao
chini hata watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Na tutakusifu Baba,
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima,
kweli.
Wakati ambapo tunaendelea na kukata keki hiyo, wanapigia makofi.
wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, kweli Na umetutoa kweli,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
Mimi ndio nitakaye ongoza. Basi nafikiria DJ, alafu wao waendelee. Karibuni.
Kuwaza kuhusu kusema karibuni ili tuweze ku tournament hii ya Mr. Bora. Shukuru wahusika wote ambayo inakuza talenta ya vijana, tuweze kuona ya kwamba tournament hii inafana kuanzia sasa hadi wakati wa mwisho. Kwa hivyo asanteni na karibuni.
Nitamkaribisha mwenzangu Mrs. Murray awasalimu. Karibu sana.
Napenda kuwasalimia wote katika jina la Yesu. Ufunguzi huu wa tournament siku ya leo, na pia kama mwalimu wa shule hili, sababu zote tunajua walimu washafungua shule, tumefungua shule na tunawakaribisha. Karibuni Kiborokwa. Jina langu naitwa Agnes Orei kwa wageni. Karibuni.
We want to welcome you that God, you are going to be glorified even as we go to partake this cake. We welcome your presence, for this our prayer in Jesus' name. Kila mtu nataka utabasamu kwa lazima. Amaje ibaibaitu lazima. Yeah. You really have to be happy because of this cake. Welcome so that you will read for us what is on the cake. Karibu sana.
Kwanza na salamia kila mtu wa mjambuni. Ya pili anasema nikusomee vile imeandikwa hii keki. Bwana, shukurani kwa kijana yangu.
Yeye mwenyewe alifanyia KCB hapa. Tena sasa alienda huko ng'ambo akafikiria kwamba mali ambayo nilitokea ni wapi? Ni Kiborokwa. Akasema maajabu yote ambayo nitaanza kufanya nitaanzia nyumbani. Sasa alianzia wapi? Haya, Emmanuel Bor,
Makofi.
KIBOROKUA Challenge, 5th October 2020. Thank you.
Wonderful. I want to welcome the hosting officials. Karibuni sana, hosting officials, to cut the cake. I hope you are. Yeah.
Na nimeona hamna furaha, nyuso zenu hazionyeshi furaha. You are the ones to usher us into this tournament. So vile mnakaa itatupeleka vivyo hivyo. Ukisha nawa you rehearse on how you are going to cut the cake. Kama shule ya Kiborokwa tunafurahi sana na tunasema ya kwamba this is the beginning of blessings in our school. We really rejoice and we know God will continue to bless us. Aya, kata hiyo keki. Asante sana. Makofi kwao, keki ishakatwa. Asante, asante. Endelea kukata keki. Pongezi. Makofi kwa Gui akule keki. Asante. Tena bado top up, hiyo ni top up. Asante sana.
Tumshukuru Mungu.
Kwa hivyo mtoto ni mtamu. Kwa hivyo tunasema asante. Keki ni tamu. Asante.
1 minute 59 seconds. Is the one mwenye alikuwa na alikuwa pacemaker wa Kipchoge. So kwa wale ambao hamjui, mzazi wa Bor huyo mwenye alikuwa pacemaker ni huyu, na wanaishi ng'ambo hii. Kwa hivyo he's done good work and he is extending it to us here. Sasa karibu.
We will welcome Legebet Girls team. Team, pongezi kwenu.
Tafadhali captain, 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 pea mtu mwingine apeane mkate. Naona Mibe hajapewa mkate na kuna wazee wenye wamekuja. Mi boisiek karibu mut chemi let yun. No, kotil kobek. Kata hiyo. Haya, Madam Page. Kuja wind up, Agnes, wind up alafu omwae ule kaketar.
Tulipoanza tulisema kila mtu amefurahi na ninaamini kila mtu ameonja keki. Ilikuwa tamu. We are
Yeah, they've done a wonderful job. There were speeches. Na nataka tuchukue muda mfupi mfupi because I want us to begin by 2. Haya, wakati anapokuja upande ule mwingine, nataka nipe
Ko kikikure social responsibility, yani you share success neng'ung'et ak biik. Ko nataka tushukuru kijana mafikira zake ambaye ni sawa. Ko kosubkei amu kakilechech in kichoktoi komatinye ng'al ane. Kiaritayan lakini tomo aeku atebi kurgat kaikai sawendoti. Ko noto amune sikokonyo yu. Kongoi kot missing borioni. Ko I want to wish the yaune ako mi mbaret bitonin bo ng'eny. Ko may the best team win. Thank you very much.
Penda kushukuru Emmanuel Bor penye hako kwa sababu ya moyo mzuri ambao amekumbuka kwamba anaweza tenda jambo kama hili. Si watu wengi wanafanya. Watu wangapi ni matajiri wako hapa? Watu wangapi wako ng'ambo? Lakini hawezi kufikiria ya kwamba lazima tu enlighten the community. Asante sana Bwana Bor, Mungu akubariki na azidi kukubariki zaidi ili uweze kuwasaidia wengi. Ya tatu, ningependa kusema ya kwamba hii timu ya Kiborokwa mnavyoona, wengine wanafikiria imeanza miaka 10 iliyopita, lakini ni kwamba Mungu ametuwezesha. Tulianza hii team last year tarehe 13 mwezi wa 7 2019. Tulianza kwa nini? Unajua ya kwamba tunapokuwa katika kijiji unaweza ona mambo ambayo yanabidi yabadilike. Tukaona ya kwamba vijana wanakuwa idle sana wakati wa likizo.
Unaona wanatokea huku, wanaenda huku na mambo mengi yanatokea. Tukaona ya kwamba tuanze kuwa na umoja, kusanya hawa vijana, tutawasanya aje? Ukiambia ukuje kwetu ni ngumu. Tukaona ya kwamba jambo la maana ni kuanza team. Na hii team vile tulianza, kuna wanafunzi, kuna wachezaji walikuwa shuleni. Lakini wenye tulianza tukaanzisha jina. Nafikiria jina ya kwanza ilikuwa inaitwa Mararma. Na Mararma ni ile team ya kwamba wanataka wacheze, wapite hii moto, wafikie destination yao.
Okay, my name is Lilian Kirwa from Lekepet. I'm the team manager of girls. I have a team of 15 girls, and I've seen, especially this time of COVID-19, imesaidia wasichana wetu sana. For example, if we see now, this all time as from March, many of our girls are pregnant. So I decided to help our girls. I went house to house seeking for their parents to help me with their girls so that I train them to at least to practice football. So I have now 15 girls, and I'm seeing now they are doing well. It has helped them also to nurture their talents.
My name is Alex Mutai, and I'm the head of the team, Kiborok Youngsters. We are expecting much from the teams. We are expecting the teams to come together and fight, each one to win. And after they win, they are going to produce the best players, which they are going to be supported by the government or any other institution. Yeah, at this time, when we make pupils or children to be busy, they are going to be to abstain from that the other behaviors, bad behavior, like even stealing is another behavior that is going to be lived. Yes.
Mpaka mwisho upande ule mwingine. Abwati ale ongen ole kicham kosoe chi nekekure Masinde tulwoni barak. Noto amune sikakikoch kainet the shrine. Kapkoros kiakochop biich koek Kapkoros yuto. Therefore, I think we should welcome the name. Sema the same. Bas, sisi wengine tuwe chonjo, kaa tayari kutizama yale ambayo yataendelea. Bas, mchezo ndio huo umeanza. Tayari mpira umetoka upande ule mwingine.
Haya, haya. Sawa. Very good, ni yako bwana. Ni yako wewe. Wewe jaribu napo. Kona.
Mpata huyo kijana mwenye ameingia sasa. Utafuta nani pale? Michel anauzuia ile mpira wini.
Nesto, kuna baba hapo hivyo. Kumbuka ni kwa box nani? Nesto, kuna baba hapo hivyo. Kumbuka ni kwa box nani? Nesto, kuna baba hapo hivyo. Kumbuka ni kwa box nani?
Kuwa poa, lakini juu ni first training friendly, kitu nasema si mbaya.
Tutacheza vizuri baadaye kwa future yetu, itatusaidia kwa maisha yetu.
Procession. Hiyo ni procession ya mchezo huu. That is how it is done internationally. Yeah, just to see what is happening around. Bas, mnaona jinsi ambavyo wanafanya.
It will be at your own risk. You submit those. Twende.
Kama ifuatavyo. Pools itachezwa kila pool siku moja. Ni Segero Moiben, tutatuma referees watatu huko na mechi zao zote zinachezwa. Group stages ambayo ni pools itaenda group of 16 ambayo ni knockout. Alafu that's why we are taking time kabisa. Kama ni Segero Moiben ndio game inachezwa leo, sisi officials tunakwenda huko, tunahakikisha hakuna kitu mbaya inafanyika huko ama mkora yoyote inafanyika, because we don't intend anybody to use any shortcut.
Ujaribu kunipata kwa hiyo maneno ya photos. Now.
Bas, mchezo ndio huo unaendelea.
Angalia pale. Mpira. Kibe Kipsoli hapo. Kiprono Kipsoli hapo. Kibe. Shaka pale.
Nafasi iliyo wazi. Na pale ukiangalia kidogo vijana wa Ng'eny wamelegeza pale upande wa defense, wanaachilia kabisa upande wa defense vijana wa Ng'eny wameachilia pale kijana wetu pale, vijana wale wanavuta kitu naachilia ule sasa wale kumtafuta winga. Tunakumbushwa kwamba hii ni ya Subitek FC pale mtakuwa KIBOROKUA Stadium. Pool B tunaangalia Ng'eny Secondary Grounds, tutakuwa na Chepkut FC, Cheptiret FC, Makuta FC. Vijana wa Zions wametawala mid kabisa. Angalia weka wapi nambari 7 Alexis anavuta wapi, mpira mbovu kabisa kumwelekeza goalkeeper pale.
Angalia anarusha ule mpira. Tafuta nani Kibe? Nani pale? Tafuta moja Kiprono Kipsoli pale na ule mpira. Amekosa ule mpira. Ni free kick.
Refa anapuliza kipenga, anapiga kwa
Utafuta nani hapo Chepkusenei? Tafuta ule mpira. Tafuta nani ule Kabral pale? Mpira wa kurusha.
Siku ya leo asubuhi tulipanga ya kwamba tutazindua rasmi. Tulifanya sherehe ambao tulikata keki na tukafanya introduction ya tournament na lengo la tournament hii.
Siku ya leo nafikiria kwa muda wa saa 5 tulikuwa na mechi kati ya wanafunzi wachezaji ambao wana miaka 14 na kurudi chini, ambao walitoka upande wa Lekebet na Kiborokwa The Scions. Waliendelea vizuri na ni kwamba tuliyafurahia. Pili, baada ya hapo tunakuwa saa hii tuko na mechi kati ya Ngeny na Kiborokwa ambao ni waandalizi wakuu ambao unaendelea kwa wakati huu na watu wamefurahia. Nafikiria halaiki ya watu wako mahali hapa wakifurahia hayo michezo. Kwetu hii siku ni siku ambayo imetuanzisha katika msururu wa mamechi. Tunatarajia siku ya Ijumaa tuwe na mechi kwa pool ya Kiborokwa ambao utachukua siku nzima, na kuanzia hapo siku ya Jumanne tutakuwa na mechi kati ya Lekebet na kuendelea. Nafikiria siku hii itakuwa siku ya kukumbukwa ambao haujawahi fanyika. Jambo la maana ama jambo la muhimu kwetu ni kwamba tunapongeza mtahiniwa wetu ambaye ametusaidia. Na challenge ni kwamba katika hii area nafikiria ilikuwa ni kama desturi ya kwamba hakutakuwa na mpira wa kandanda, lakini nataka niwaambie kwamba huu mpira umeanza kwa minajili ya vijana ambao wamekutana ili kuepuka maneno ya kurandaranda mitaani. Tunatarajia mengi, na pia challenge kwa viongozi wetu ni kwamba let us enlighten our youth in the community and then all the system from the community to the level of the government will be okay.
Hii ni ya Sotitek FC pale mtakuwa Kiborokwa Stadium. Pool B tunaangalia Ngeny Secondary Ground, tutakuwa na Sotitek FC, Superior FC, Makuta FC. Alafu